الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما يا أرحم الراحمين يا مجيب الدعوات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Yasin, na jana tulielezea pamoja na juzi aya 37. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Na katika ishara za Mwenyezi Mungu na dalili za utukufu wake na uungu wake, wanaambiwa makufar, makafiri wanaopinga kwa hakuna Mungu au wanamkataa Mungu huyu au kumshirikisha na Mungu mwingine. Hii aya nyingine anatoa baada ya kutoa aya ya kabla ya ardhi na vilivyokuwemo ndani ya ardhi na watu wenyewe walivyoambiwa jitazameni nafsi zenu, wa min anfusihim, dalili ya ishara utukufu wake Mwenyezi Mungu namna gani ameviumba vitu vyote hivi. Akaja tena usiku, wa ayatul lahum layl, na usiku ni ishara nyingine kwao, lahum naslakhu minhu nahara, tunauvua humo mchana mara faidha hum mudhlimun, wamo katika kiza. Na haya tumeeleza vya kutosha siku mbili, jana na juzi, masala aya hii 37. Leo tunakwenda katika aya 38. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Wal-qamara qaddarnahu manazil hatta aada kal-urjun al-qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar وكل في فلك يسبحون. نعم. والشمس تجري لمستقر لها ذلك التقدير العزيز العليم. Kauli kama hii Mwenyezi Mungu anasema anamteremshia mtume wake katika karne ya 7 ya miladi, baada ya kupita karne 6 kuja kwa Nabii Isa. Alafu anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jangwa, watu hawana ilmu yote, wako mbali kabisa na hadhara, na hakukuwa na hadhara ile ya Warumi na Faris, na mambo haya yalikuwa hayajulikani. Kila kitu katika wakati ule unajua kila kitu kimetulia, kila kitu kimetulia, kiko katika sukuni. Alafu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anaeleza wa kullu fi falakin yasbahun, wote vinaenda, hakuna kitu ma fil kauni illa wa huwa yataharrak, kullu ma fil kaun yataharrak, kila kilichokuwa katika ulimwengu kinakwenda kinazunguka. Akasema washamsu tajri, na shamsu tajri, washamsu tajri ni kitu ambacho watu wengi wameshindana kwamba jua limetulia tu haliendi, limekaa tu hivi hivi, halafu inakuja Qur'ani ghafla inasema inakwenda. Na maulama wengi wa karne zilizopita walikuwa wanajaribu kutafuta sababu, kwa sababu hawajui, wanahisi kama wanaofikiri wengine kwamba jua limetulia. Kwa hiyo wanatafuta sababu vya kunini kuonesha kwamba vinakwenda kwa njia yote ili waishereheshe aya hii. Lakini baada ya uvumbuzi wa zana kadha wa kadha na baada ya kuendelea kwa ilmu na kuja kwa masatellite na ulimwengu ukawa sasa ilmu ya ulimwengu wote Umekuwa mambo mengi yanajulikana. Hata hivyo yote binadamu hajui chochote mbele ya ilmu ya Allah. Haya mambo mengi yaliokuwa katika dunia yetu tu madogo tu anayojua, lakini wameweza kugundua mambo mengi, wakahakikisha kwamba jua linakwenda mwendo wake, mwezi unakwenda mwendo wake, ardhi inakwenda mwendo wake, zote hizi zinakwenda. Na halafu Mtume saa salam katika karne zile hajasema shamsu tajri, halafu mustaqarri laha, anasema na jua linakwenda kwa kiwango chake iliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Akasema dhalika taqdiru al-aziz al-alim, haya ndiyo makadirio ya al-Aziz subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu zisizoshindikana. Al-Aziz al-Alim. Al-Aziz, hadha taqdir والتوقيت, mpangilio na wakati wake na mwendo wake na njia yake inayopita, haya yote huwa min hikmati al-Aziz, hikma ya yule al-Aziz alladhi yaizu man walah, yeyote atakayekuwa upande wa Mwenyezi Mungu basi na yeye hutukuzwa na Mwenyezi Mungu. Wayadhillu man adahu, na yeyote atakuwa dhalili na kumdhalilisha yote anayefanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azizun la yughalab, hashindwi, haghilibiwi wala hashindwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-alim alladhi yuqaddiru al-ashya biilm wa hikma, kwa ilmu kubwa kabisa na hikma kubwa sana. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Unaposema shamsu tajri limustaqarri laha, jua linakwenda mpaka istiqrari yake ilipowekewa, utulivu wake utapotulia vipi. Hii aya imechambuliwa kwa maelezo mengi sana, lakini basi tujue kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba kila kilichoumbwa kinachoelea katika ulimwengu huu, ulimwengu mkubwa sana, tusifikirie kwamba ardhi yetu ndio ulimwengu wote, na tunachoona juu basi ndio baina yetu sisi na juu mbingu hiyo tunaiona khalas na ulimwengu. Na kwa hivyo ukishajua vitu hivyo ndio ushajua kila kitu ulimwengu. La wallahi, sema alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio Rabb, Mola na mlezi wal alamin, wa ulimwengu wote. Na tunaposema ulimwengu wote, yale yanayojulikana na binadamu si chochote si lolote. Nakumbuka daima kauli ya Khidr walipokuwa pamoja na Musa katika meli, katika jahazi waliopanda, alafu kisha akamwona ndege kaja, sijui kunguru kwenye maji katia mdomo wake akatoka. Akaambia, unahisi huyu mtu kachukua kitu gani katika maji ya bahari yote? Akaambia wala hajachukua chochote. Basi kama wallahi, na ilmu ya Mwenyezi Mungu na sisi aliotupa na wengine waliopewa ilmu al-ghaib ya baadhi ya ilmu al-ghaib, si kila kitu. Alimu al-ghaib pekee yake Mwenyezi Mungu, fala yudhiru ala ghaibi ahad illa man irtada min rasul, ila anaridhika naye katika mitume humpa ilmu al-ghaib kidogo, na hiyo ndio katika ilmu ya juu kabisa kupita ilmu shahada na ilmu al-ghaib. Hupewa mitume kwa wakati maalumu kwa ajili ya gharadh, lengo, malengo maalum, ili kuthibitisha utume wao, au sivyo? Na anaambia Khidr, anaambia Musa, basi ilmu gani tuchukua sisi kama ndege alichukua maji, kachukua katika ocean, katika bahari kubwa kabisa, hajachukua kitu. Kwa hivyo alimul ghaib fala yudhhir ala ghaibi ahad illa man irtada min rasul. Na ilmu ghaib ni kubwa zaidi, kwa sababu yanaelezea mambo ambayo asiyojua binadamu. Hii ilmu ghaib. Na ukitizama hii ardhi yetu sisi, tusifikiri kwamba ndio ulimwengu wote hapa. Ukitizama ulimwengu wote ni universe kubwa kweli kweli, kama wanavyosema wazungu walioktashifu na zana zao za kisasa, mateleskopu ya kisasa makubwa makubwa, wanasema hii is made up, hii sisi tuko katika kiardhi kidogo ukilinganisha na universe zote, na universe zote labda kwa uchunguzi wao sana watazungumza ya ardhi na dunia yetu na mbingu yetu, lakini la mbingu ya pili wala ya tatu wala ya tano wala ya saba wala baada mbingu ya saba katika Sidratul Muntaha na pepo na moto na malakuti lahi ilikuwa baada ya ulimwengu, hawajui chochote, hawajui chochote. Wanajua hii ardhi yetu na ulimwengu wetu huu mdogo tutone tu, kwa sababu universe yote ile wanasema zilikuwa made of voids na wanasema ma filaments na ma super clusters Na clusters, alafu zinakuja magalaxy group na magalaxy kubwa wake ambayo yetu sisi ni Milky Way inaitwa. Halafu unaingia katika nini, unakuta stars. Asili ya ulimwengu wote waanza, ukianza kama hii ardhi yetu sisi, basi ardhi yetu ni familia ya jua letu. Jua unaliona jua letu hili, basi hili sun hili ni baba wa solar system yetu, sayari zetu zinazozunguka ambazo zinajulikana kwamba ni sayari ngapi? 9. Mars, ardhi, Jupiter, Uranus, Saturn, Neptune, Pluto na Mercury. Hizi zote hizi ni sayari ambazo ardhi moja katika hizi na ni ndogo, ziko ndogo yake na kubwa yake. Na ardhi ni chenye kuzunguka mizunguko miwili ya rotation na revolution, na inazunguka nini? Inazunguka jua, na ili jua ambayo liko kilomita ngapi? 150 milioni kilomita. Kama kwamba hizi stars hizi nini sayari planets 9, wanasema wamegundua ya 10, wanaita Poseidon. Zote hizi zinazunguka ardhi kama ni familia moja, na hizi sayari kila moja kuna iliyokuwa karibu kabisa na ziko kwa mbali kabisa. Kama ardhi yetu ni ya pili, si ya tatu, ya pili, na Mars iko karibu na jua, na ardhi yetu ndio inazunguka kwa siku 365 robo siku, na mzunguko wa kupata siku na mchana kwa kutokana na athari ya jua inapopiga upande ule unaoelekea jua. Na hii ni kitu ambacho ni ardhi yetu binisbati familia kubwa ya hii solar system yetu. Ukitazama ukienda mbele, Mercury iko wapi? Uranus iko wapi? Neptune iko wapi? Uko Pluto mbali kabisa. Na hii ndio mtoto mmoja, na kila mmoja katika hizi planets zina vitu vyenye kuzunguka pamoja nazo, zinaita moons. Yetu sisi na moon moja, nyingine haina moon, nyingine zina mbili, nyingine tatu. Kwa hivyo hizi zote ni familia. Basi hiki solar system chetu sisi hatuwezi kwenda hata sayari ya tatu na ya nne hatuwezi kufikia kwa nguvu zote tulizokuwa nazo. Sikwambii zile kwa mbali Uranus na Neptune huko na Pluto ndo kabisa. Alafu hii yote hii ni familia moja, nyumba moja katika mtaa mkubwa kabisa na mji mkubwa kabisa wa galaxies. Kwa hivyo galaxies ni hizi tunaziona, star zote tunaziona hizi star zetu hizi nyingi nyingi zote hizi ni katika familia hii ya nini, ya familia yetu sisi. Sisi ndio jua baba na majua yote yale, kwa sababu iko mbali tunaona kama nyota. Na hizi zote hizi galaxies, na hii galaxy yetu inaitwa jina lake Milky Way. Alafu galaxies na mamillions ya galaxies kama haya, ulimwengu mkubwa sana, inafanya nini? Galaxy group. Halafu galaxy group hizi zinaitwa into clusters na super clusters, ulimwengu mkubwa sana. Na haya yote katika dunia na mbingu ya mwanzo, binadamu hajui chochote. Na ukiambua mbingu ya pili ukilinganisha na mbingu ya mwanzo, kama ni mfano kama chembe ya mchanga katika jangwa kubwa, hebu kubwa gani mbingu ya pili hiyo? Na binadamu mbingu ya mwanzo hajajua chochote na yake, mbingu ya pili atajua. Kwa hiyo unaposikia neno linatajwa na Mwenyezi Mungu, asije akasema vipi washamsu tajri limustaqarrin laha, linakwenda vipi jua nini? Siulize. Hakuna kitu katika ulimwengu wote, ukiwacha mbingu yetu, ukiwacha mbingu nyingine zote hizi, na mbingu ya tatu ukilinganisha na mbingu ya mwanzo na pili, kama chembe mchanga katika jangwa. Kwa hivyo kubwa mbingu ya tatu vipi? Kadhalika na ya nne ukilinganisha tatu na mwanzo zote mbele ya nne, ukubwa kila ukienda juu na mbingu inazidi kuwa kubwa. Fama bal mbingu ya saba ukubwa wake. Halafu tena hapo Sidratul Muntaha tantahi kul al-ashya, inaishia hapo. Tena unaingia katika malakuti ya ukubwa kabisa aliyowekea Mwenyezi Mungu baada ya kufufua watu katika indaha jannatul ma'wa, na baada hapo jannatul ma'wa na pepo na moto na malakuti lao kubwa, Allahu a'lam wahdahu, na arshi yake haithu arshi rahman. Kwa hivyo tuchukue kama tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Na nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amejaribu kuelezea katika kutaja mambo kama haya ya miujiza ya kisayansi. Tunaona sisi kwamba watu wanajua sana, lakini hajajua chochote. Labda tusome katika aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, hadithi za katika Ibn Kathir, tasoma kidogo namna gani Mtume saa salam alivyoelezea kuhusu shamsu tajri limustaqarri laha, alafu tutaleta maelezo zaidi. Anasema kuntu maa nabii saa salam, msemaji ni Abu Dharr radhiallahu anhu, anasema alikuwa na Mtume saa salam fi lmasjid inda ghurubi shams, msikitini wakati wa jua linatua. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharr, atadri aina taghrubu shams, unajua ya Abu Dharr jua linapotea linakwenda wapi likizama? Qult Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mwenye kujua. Nimesema siku zote unaposema Mwenyezi Mungu na mtume wake mwenye kujua, si kila wakati mtu akiuliza jambo Allahu wa rasuluhu alam, la, hii wakati maalum mtume anapouliza swala, yani kishafunuliwa na Mwenyezi Mungu na kishajua jawabu. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa amri yote iko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kapewa ilmu ile. Basi fi hadha almajal mtu anaweza kusema Allahu wa rasuluhu alam. Madhali wewe umeniuliza, bila shaka wewe unajua, lakini unataka kutizama najua mimi, na wewe ushafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah wa rasuluhu a'lam. Alafu akasema fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arsh. Maudhu hii watu wengi wamesema maneno yasiokuwa na maana, hata tadhhabu, mpaka inakwenda tasjudu tahta al-arsh, inakwenda kusujudu chini ya arsh. Wacha tusome hadithi nyingine zenye alaka na hii kusujudu tahta al-arsh. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuja hadithi ya mwanzo, fadhalika qauli llahi azza wa jalla washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru aziz alim. Na pia Bukhari ameeleza katika hadithi nyingine kutoka kwa Abu Dharr pia, qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qawli tabaraka wa ta'ala washamsu tajri limustaqarrin laha qala sallallahu alayhi wasallam mustaqarraha tahta al-arsh. Pale tulipokwenda kustakiri na ikatulia iko tahta al-arsh. Wa anhu qal, na kutoka kwake pia imekuja hadithi nyingine, kuntu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi almasjid, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam hina gharabat ash-shams, jua lilipotua. Faqala sallallahu alayhi wasallam ya Aba Dharr atadri aina tadhhabu shams, unajua jua linakwenda wapi? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu alam. Qala, akasema fa innaha tadhhabu hatta tasjuda baina yaday rabbiha azza wa jalla, inakwenda inasujudu kwa Mola, mbele ya Mola wake azza wa jalla. Fatastadhin fi rujuu fayudhanu laha, itaomba irudi tena kuendelea na mwendo wake, anapewa idhni. Wakaanna qad qila laha, kama kwamba imeambiwa jua, irjai min haithu jiti, rudi huko huko ulipotoka. Fatarja ila matlaiha, na hurudi katika pahala penye kuchomoza jua. Kadhalika mustaqarraha mustaqarr. Thumma qara, kisha kasoma washamsu tajri limustaqarrin laha. Tayib, kauli moja hii kwamba inakwenda inamsujudia, na kuna hadithi nyingine inasema kwamba inakwenda inamsujudia Mwenyezi Mungu, inachukua idhini, alafu anaambiwa nenda na irudi tena, inakwenda hata itakuja siku atapoambiwa utaka idhini, ataambiwa hakuna idhini, na kwa hivyo siku hiyo ndio itapokuwa rudi huko huko ulipo, yani ndio siku itapotoka jua min maghribiha, itaponyomoza upande wa magharibi, na tena kiama ishakuwa ni karibu tayari. Na wakasema rai nyingine bimaana hizi rai mbili zinachukuliwa, ana almurad bimustaqarraha huwa muntaha sairiha, mwisho wa kwenda kwake ni kuripuliwa. Idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat, idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat, kila kitu, wa idha albiharu fujirat, kila kitu kitaripuka ripuka siku hiyo, hakutobakia kitu siku ya mwisho kabisa. Hiyo zalzalat saa, na zalzalat saati shay'un adhim, mripuko na mtetemeko mkubwa wa ardhi na kila kitu kitaondoka. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, kila kitu kitabadilishwa, mbingu itakuwa nyingine, ardhi itakuwa nyingine. Hapo ndio inakuwa mustaqalla mpaka dakika ya mwisho. Na anasema pia kwamba kila murad kama alivyosoma katika ni qara Ibn Mas'ud kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhum, anasema akasoma Ibn Mas'ud, washamsu tajri La mustaqarru laha, na jua linakwenda halina kustop popote ila siku ya Kiyama. La mustaqarra badala limustaqarrin la mustaqarr laha, qiraa nyingine hiyo, bimaana haina pahala ikasimama, inaendelea moja kwa moja. Lakini labda tuseme kwamba katika kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, hadha la yani la yantaqilu, haiondoki an madariha, yani an falakiha, kwamba jua haliondoki katika orbit yake, katika njia yake, na njia zote zinakuwa mara nyingi ni duara circular, na inakwenda kwa mwendo mwenyewe Mwenyezi Mungu aliopangia, kila kitu kinakwenda. Wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote katika anga, katika fadhaa, katika space huko, vyote vinaelea kama vinaoga. Lakini Mwenyezi Mungu kasema mwendo wa shamsi peke yake, sio shamsi tasbah, ashamsu tajri. Na kama unavyoona katika zana zao siku hizi kwamba jua linakwenda hasa jarayan, sio sabaha sibaha, lakini jua kwenda huku na alafu pia liko katika nini, wa kullu fi falakin yasbahun. Huenda ikawa pia kama mtu anaogelea yuko kwenye maji na huku anapiga miguu na huku sio. Kwa hivyo kadhalika ina jua limeitwa washamsu tajri, na vyote vilivyobakia katika sayari kullu fi falakin yasbahun, vinaelea. Sasa basi utaona kwamba aya kama hii yenye kueleza utukufu wa mambo kama haya, mtu asije kati lake. Mwenyezi Mungu amelifanya jua na ardhi na mwezi vyote vinakwenda. Na tunapokuja tukasoma aya wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibain katika sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu amekalifisha jua na mwezi jua na mwezi iwe yenye kunini, zinakwenda mfululizo, idamatu fi sayr wal idamu fi sayr, daiman katika mwendo, daibain, yani adabu bimaana nini? Alada almustamira, mfumo wa jambo lenye kuendelea lisilosita kabisa, daiman ala nafsi alhal, katika hali ile ile. Ndio maana kadaibain, jua linakuja mchana, linakuja usiku, linakwenda mwezi, mwezi na jua. Haya yote haya yanatupa ishara kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi tupate usiku na mchana kwa sababu hizo. Kwa hivyo washamsa, aya inasema nini? Wasakhara lakum taskhir Allah lihadhihi alashya, kuvilazimisha vitu hivi vimtii binadamu na kumhudumia kwa kila anachokihitajia. Wasakhara lakum shamsa walqamara daibain mutalazimain, daiman vinazunguka. Kila kilicho angani kama tulivyosema kipo katika mwendo wake. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, na yeye ndiyo aliumba usiku na mchana na akaumba jua na mwezi. Kullun fi falakin yasbahun, vyote vinaelea katika bahari. Kwa hivyo ikija kwamba jua linakwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu wake na ilhali halitoki katika njia yake, ipo katika njia yake, wala lisimami dakika moja, na linamsujudia Mwenyezi Mungu. Vipi inakuwa kwamba huko anamsujudia Mwenyezi Mungu na wakati huko ina maana imetoka katika njia yake? La, usifikirie kama binadamu yuko katika njia akatoka akaenda kufanya jambo akarudi katika njia yake. La, wallahi, kila kitu kina mfumo wake, mwendo wake, namna gani pa kumsabih, namna gani kumtukuza na kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameviumba kwa njia yake, haina maana kwamba inatoka katika njia yake au inasimama dakika yoyote, la abadan. Kila kitu kina maana yake, kwa sababu usiseme kwamba vinatoka vinakwenda kumsujudia, ina maana kwamba imesita katika njia yake, jua limesita, halijaenda, limekwenda kusujudia kwanza. Hapa tunasema kama alivyosema Nabii Ibrahim, qala Ibrahima inni dhahibun ila rabbi sayahdin, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, na kwa Mola wangu atanipa hidayah, ataniongoza. Tayeb, na Ibrahim anakwenda kweli mpaka kwa Mwenyezi Mungu eh? Haendi, sio? Lakini kwamba nini anaitafuta njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiulize shida ya jua linakuwa namna gani. Madha Mtume sasa akasema basi Ni hivyo hivyo inshallah, kwa sababu binadamu hayajui mambo mengi, mambo mengi katika ghaibu mutlaq, tokea hajui chochote. Kama tulivyosema siku za nyuma, dhati ya Allah nani anajua? Laisa kamithlihi shay. Mtu haijui hata nafsi yake, ruh imekaa vipi hajui. Yasalunaka ani ruh kul ruh min amri rabbi, au sio? Habari ya mambo ya pepo na moto na ulimwengu ambao uko mbali na macho yake, mbali na uwezo wake wa kufikia kwa zana zake na kila kitu, hajui kitu. Kwa hivyo hajui habari ya kaburini, mtu anakuwa katika hali gani, katika raha au katika adhabu. Hajui habari ya janna na nar, jini wal malaika na yote hajui binadamu. Hajui hisabu na sirati imekaa vipi na moto uko vipi. Allah, hasa binadamu haya yote hayajui. Unataka kujua Mungu vipi kakaa na jua vipi linakwenda kumsujudia? La, abadan. Akili zetu finyu haziwezi kufahamu kitu, tuchukue kama tunavyoambiwa. Ikiwa umemwamini Mwenyezi Mungu yupo, na kwa nini usimwamini na dalili zote za ulimwengu zilizokuwa kwa ishara chungu zima? Nani kaumba vitu vyote? Basi alivyoviumba anaviendesha kwa hikma kubwa, kwa mizani kubwa, kwa spidi, kila mmoja na spidi yake na njia zake, haziendi hazipitani, kila kimoja kinakwenda kwa mwendo wake, hakuna aksidenti, hakuna kuisha mafuta, hakuna kusimama, hakuna kuharibika, hakuna kupotea njia, hakuna kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Wa kullu fi falakin yasbahun. Ndio kwa maana unakuja aya tunaposoma sasa hivi, baada ya aya hii inasema nini? Inasema nini? Wal qamar qaddarnahu manazila, na mwezi tumeukadiria, tumeupimia vituo vyake, manazil, mpaka nini? Hata ada kalurjuni alqadim, urudi kama nini? Urjun ni karara qadim, ilikuwa kongwe, ilokaukiana ikaanza kupinda. Karara ilipopinda inakuwa kama urjun qadim, mwezi ulio mwembamba, hilal. Kwa hivyo hurudi mpaka hivyo. Kwa hivyo unakuwa wakati mu'tim, kiza kabisa, wakati unaona mwezi mwembamba kalurjun qadim, halafu unakuwa unafika nusu ya duara, unakuwa duara kamil badr, halafu unaanza kupungua tena mpaka unakuwa unarudi katika stage ya urjun qadim. Tume na kila moja inapanda katika nini, matali yake na manazili yake, pahala pa kupanda na kushuka. Haya yote haya Mwenyezi Mungu amejalia kwamba halafu pia mwezi unapopanda na kuondoka upate kujua leo mwezi umekwisha, mwezi mpya umeingia, au sio? Mwezi leo tuko katikati, layali bidh, siku za mwezi mkali, mbala mwezi 13, 14, 15. Hii wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnas, kwa ajili ya nini? Kuweka nyakati kwa watu. Alhaji na hija pamoja, unapojua wakati unajua siku gani siku za hija. Na anaposema Mwenyezi Mungu la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, haiwi kwa jua kuidiriki na kuifikia mwezi, wala lailu sabiqu nahar, la jua alifiki kulikurubia mwezi, likawa sasa zinakwenda sasa jua na mwezi spidi moja, kiza kitupu, jua mwangaza mtupu, hakuna usiku na mchana tena, la wala. Wala lailu wala usiku sabiqu nahar, hawezi kupita mchana. Ukaja usiku ukaufikia mchana, akabeba usiku tena mwingine, ikawa usiku double badala ya usiku na mchana. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kutangulia, hawezi kutangulia na kupita mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivi vinaelea katika falak. Na falak bimaana madar, bimaana orbits natumia sisi, au njia ambazo kila kimoja katika hivi vitu vilivyoumbwa, ikiwa jua, ikiwa comet, ikiwa mwezi, ikiwa sayari, ikiwa zote hizi heavenly bodies, vitu ambavyo vyenye kuelea katika nje ya ardhi yetu, kote katika falak, ziko zinakwenda tembea katika njia zake, kila moja na orbit yake, ina njia yake inapita, na hakuna moja inakuja ka stop ikapunguza spidi ikapita njia mwenziwe, abadan. Wa kullu fi falakin yasbahun, vyote vinaelea.
Hii labda ukitizama namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu hivi, tunahitajia kweli vitu hivi ma galaxies mbalimbali makubwa, nyota hizi tunazihitajia kweli? Na kama tunahitajia, nini faida yake? Kama hatuzihitajii, kwa nini Mwenyezi Mungu kaumba? Labda utauliza, binadamu anapenda kuuliza. Naam, tunahitajia nyota zilikuwa sababu za njia za watu wa zamani sana kuzitumia katika kujua njia zao, katika kujua njia zao. Jua iko, sisi tunaona tunaishi katika ardhi yetu, kuna viumbe vingine vinaishi sehemu nyinginezo. Usijione wewe ndio wewe, tuna wengine wote hawana maana. La wallahi, kuna viumbe vingine vinaishi anaposema wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ard illa man sha Allah. Unapopigwa baragumu pale, kila kitu kinakufa, vilivyokuwemo katika mbingu zote na vilivyokuwa katika ardhi. Wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fi al-ard, man fi samawati, wale waliokuwa katika mbingu wote, ikiwa malaika, ikiwa kuna viumbe vingine. Usiwe mroho ukasema sisi ndio sisi, hakuna wengine. La wallahi, kuna viumbe hatujui ila mwenyewe Mwenyezi Mungu. Man fi suri fasaika man fi samawati, wote vinaanguka vinakufa, illa man sha Allah, isipokuwa anataka Mwenyezi Mungu wabakie, bakia, alafu moja mmoja pia wanakufa. Thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hivyo moja katika jambo labda ukajiuliza ukapata jawabu kwamba viumbe viko vingine, si lazima ndio sisi tu katika ardhi basi ndio sisi. La wallahi, kuna viumbe vingine walikuwa mbingu mbalimbali, na vyote vinahitajia vitu vyote hivi. Kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu aoneshe kwako wewe. Tazama vitu tulivyoviumba ilivyo, kwamba kwa desturi zetu anapotuumba sisi, uwezo wa kila binadamu na kila kiumbe una mipaka yake, ujuzi una mipaka yake, halafu anaingia katika makosa, anakosea, anaharibu. Binadamu wote, hakuna mtu aliyeishi miaka 30 40 akawa hajakosea hata siku moja. Uongo eh? Lazima ukosee, ukafanya accident, ukagonga kitu, ukaenda kinyume na vile ambavyo siku zote unafanya. Kwa hiyo kwa sababu binadamu wewe dhaifu, mpungufu. Sasa basi fikra hiyo na kila binadamu, ndio kwa maana binadamu anakosea katika akhlaki, katika utendaji wa mambo mbalimbali. Kuna binadamu khata pia, hata katika tabia. Wewe unaweza kuwa ukubali kwamba hujawahi kumkosa hata mtu mmoja hata siku moja katika umri wako wote mpaka leo ulivyo? La, abadan. Kullu binadamu khata, lazima afanye kosa, lakini asifanye makosa peke yake wallah. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha sisi utukufu wake katika kuumba vitu vyote vilivyokuwa katika heavenly bodies zote zilizokuwa juu yetu sisi, na vyote vinakwenda kwa mpangilio maalum na hisabu kubwa sana, kama anavyoeleza mwenyewe katika Qur'ani, ili ujue utukufu wake Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, ili upate kujua utukufu wake Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ndio anastahiki kuabudiwa, kutokana na alam almushahada, vitu ambavyo unavyoviona wewe na namna gani akakuelezea katika Qur'ani vipi alivyoumba. Yote haya anataka kukupeleka katika iman sahih ya kwamba kusema hadha huwa Allah, huyu ndo anastahiki kuabudiwa, huyu ndiye Allah, huyu. Kwa hivyo kila alichokisema tunaona hivi vinavyotokezea hivi. Kwa hivyo haimpasikii binadamu kumasi kabisa, ila atekeleze kila anachokiamrisha Mwenyezi Mungu. Kama hajaonyesha utukufu wake, basi binadamu jeuri angelifanya ujeuri wake kweli na kusema maneno yasiyostahiki, na wengi wamesema. Lakini Mwenyezi Mungu lazima apitishe utukufu wake, uwezo wake, hikma yake, ilmu yake, kuumba kwake katika kila kitu, na kutuambia ni nimeumba kwa kidogo tu, kutuambia ishara tu, sio kwamba katuelezea kwa urefu na mapana. Leo ingelikuwa Qur'ani itaeleza kwa marefu na mapana mambo yote ambayo yanatokezea ya ajabu ya kisayansi, basi labda nataka ukubwa wa Qur'ani mara 100 labda au zaidi ili nini tupate kujua. La, Mwenyezi Mungu hajalia kitabu hichi kwamba ni hajajalia kwamba kitabu cha kufundisha mambo ya sayansi, anatupa maudhu na jambo anaendeleza na kwenda zake, kama alivyosema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Hizi ni ayat, dalili za ishara utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye akili. Sasa wewe mwambie mwenye akili, tumia akili yako, tafuta wewe, alafu uone umuhimu wake. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba Na anatuonesha utukufu wake katika vitu alivyoviumba, na kwa hivyo kila anatuambia tukubali, tukiamini. Anasema jua linakwenda limustaqarri laha, mpaka litaposita pahala litaposita. Ikiwa Mtume sasa amesherehesha kwamba inakwenda kumsujudia na kwa idhini endelee na kazi yake, ikiwa hivi ikiwa hivi, lakini hakuna mmoja atakayesema kinyume na aya inasema nini, walqamar qaddarnahu manazil hata ada kalurjun qadim, tumekadiria sehemu zake za kupanda mwezi. Kila mwezi tunajua inapanda sehemu gani. Jua kila siku linapanda pahala pake, na kila siku ina matlaa yake, matali yake 365 katika mwaka. Subhanallah. Kwa hivyo haya, hii ndio malakuti la ufalme wa Mwenyezi Mungu uliokuwa duniani, anatuonesha na atusherehesha, na kadri tunavyojaribu kufahamu, basi mfahamu mdogo sana tuliokuwa nao mbele ya haki, hasa mbele ya ukweli, mbele ya mambo yalivyo. Na Mwenyezi Mungu alawa tupe elimu kidogo ya kuweza kujua, kupata kutambua ule utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.